Mbona unapatikana kwa nadra sana Amina? No, unajua nini Haruna? Mi bwana nimekuja huku, nimekuja kuchezwa. Nimekuja kuchezwa kwa bibi. Kwa hiyo siwezi kutumia simu. Kwa hiyo tumewekwa ndani. Ndio maana mchana nakuwa sipatikani. Okay, sawa. Natamani nije kukuona sasa. Hii haiwezekani hiyo, mimi siwezi kuruhusiwa kutoka nje. Amina, unanipenda? Ndio Haruna, nakupenda sana. Naomba nafasi nije nikuone. Okay, sawa. Basi saa 4 usiku ukija utanitumia message, nitatoka. Sawa. Siku hiyo ilipofika, Haruna alijiandaa wakiwa yeye na mjomba wake. Walipanda baskeli na kwenda kijiji cha jirani. Walifanikiwa kufika. Mjomba alimsubiri na Haruna alisogea na Amina akatoka wakiwa kwenye mti. Wote walikuwa wanatamaniana, wote walikuwa na hisia za kweli. Hivi Haruna, unanipenda kweli? Ndio. Sawa, naomba usinisaliti. Nimejikuta nakupenda sana, nakupenda sana. Haruna kusikia sauti ile na kutaka kuongea, alimsogelea kwa karibu kabisa na kujikuta midomo yao ikianza kugusana. No Haruna, unajua nini? Huku akimzuia kwa kidole. Mimi ni bikira, sio kufanya mapenzi. Unaponisogelea na kunigusa najisikia hali tofauti kabisa. Naomba ukiongea na mimi ukae mbali kidogo, huku Amina akiwa na hema. Nikwambie kitu? Ndio, niambie mpenzi wangu. Haujui kufanya mapenzi? Ndio, sijui kufanya mapenzi. Haruna alimsogeza kwenye mti. Amina akajikuta amefika mwisho wa mti. Haruna, unataka kufanya nini? Haruna kuongea, akapeleka mdomo kwenye mdomo wa Amina. Amina alijikuta naye anafanya kama anachokitaka Haruna. Romance ikaanza. Haruna, Haruna, hebu ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Haruna akamwacha. Vipi? Kuna hali naisikia sielewi. Hali gani mpenzi? Nasikia raha sana, nafeel raha sana. Natamani tufanye kitu lakini naogopa. Unaogopa? Ndio. Haruna akaanza kufungua zipu, akafungua mkanda. Unafanya nini? Haruna kuongea, akashusha suruali, akashusha bukta.
Haruna, no. Wewe. Hapana, no. Usifanye hivyo. Ngoja basi, usifanye hivyo basi baby, usifanye hivyo. Amina alilalamika. Ukifanya hivyo nitaumia, usifanye hivyo. Sasa mbona unataka unilazimishe baby? Unanipenda? Ndio nakupenda. Niahidi kitu, niahidi kitu baby. Niahidi kitu. Unataka nikuahidi nini? Utakuwa mimi katika maisha yako yote. Maisha yako yote utakuwa na mimi tu. Haya. Nakuahidi. Unaniahidi kweli? Ndio. Haya, niahidi. Kwanza vaa bukta yako bwana. Vaa jinsi yako. Mimi ni wako. Ngoja nimalize kucheza. Nikimaliza kucheza utaleta barua, utanioa. Kweli? Ndio. Nitakuzalia watoto wawili au watoto wanne. Vaa suruali yako mpenzi wangu. Tusifanye hapa. Amina alimpandisha bukta yake na akampandisha suruali yake. Wakati anampandisha bukta, Amina alijikuta ameshika, amegusa uume wa Haruna uliokuwa umesimama kwa hasira. Mkono ukawa huwezi kwenda sehemu nyingine. Mkono uliganda pale. Umempenda? Vaa bwana, acha mambo yako. Akamvalisha nguo, akamvalisha ile jeans. Haya sasa naomba uniahidi. Uniahidi hapa. Uniahidi. Okay, nakuahidi. Mimi Haruna nitakupenda kwenye maisha yangu yote. Sitokusaliti. Na hata ukifa nitakuwa na wewe kwenye maisha yangu yote. Wakati unaongea hivyo vitu, pembeni ya ule mti kuna kiumbe cha ajabu kilionekana kikiwa kimevaa shuka jeupe, ni mrefu. Alitoka kule alipokuwa akasogea tena mpaka pale walipo wale watu wawili, Amina na Haruna. Amina akumuona yule kiumbe na Haruna akumuona yule kiumbe. Amina akasema tena, naomba uniahidi tena. Naahidi, naahidi, kama mti huu utatusikia, mimi Haruna Nyingia sitoweza kukusaliti katika maisha yangu yote. Hata ukifa nitakuwa na wewe. Kwa hiyo nikifa na wewe utakufa? No, hata ukifa na mimi nitakufa, na mimi nitakufa. Amina akatabasamu kidogo. Haya bwana. Laiti wangejua pembeni yao kuna nani, wasingekaa lile eneo. Tumemaliza episode ya kwanza ya hiyo story. Jina la story inaitwa Tendengu ya Kitanda. Inawahusu wapenzi wawili. Wapenzi wawili waliokutana kwenye gari wakabadilishana namba. Jina Amina, jina Haruna. Walianzisha mahusiano, lakini Amina alienda kijijini kwa sababu ya kuchezwa na Haruna alienda kusalimia kijijini kwao.
Wote walitoka kijiji kimoja, tofauti wao ni maeneo tu tofauti. Stori imeisha. Kama utahitaji miendelezo au story ya hii story, comment hapo chini. Kama story umeipenda, comment hapo chini ili tuweze kuendelea na season 2 episode ya pili, season 1 episode ya pili. Je, kile kiumbe kitawafanya nini Amina na Haruna? Nimemaliza kama hivyo. Asante.